Kama Simba ataruhusu hata suluhu.
Hata sana.
Yaani hata suluhu ni nyongwe. Hata pasi ni nyongwe.
Mbona ziadi unaekaga sana?
Simba mbovu na uhakika hawezi kufanya chochote tarehe 20, kaza anayo, anabomolewa mengi.
Wewe utapatikana wapi kama Yanga?
Mimi pale napatikana Manzese hapa, makaburi ya watoto ndo kwangu, nyumbani kwangu hapo.
Watu wakufuatwa kwenye
Waje pale tena tena, serikali ikiona wananiburuza isiingilie, au niweke hadi nyingine.
eka weka
Hadi nyingine. Basi Simba akipiga hata pasi au akisuluhu, naomba washabiki wa Simba wachukue mkaa waweke kwenye jiko, huo mkaa wa pepe, mkaa wa pepe huo mwekundu, wanivue nguo, wanilaze kifudifudi, wachukue kichoteo cha mkaa waniweke juu ya mgongo, mkaa niungue kabisa, hata nkilia, serikali ikifika pale isifie, seme asante kwa kutimiza ahadi, isiingilie kama Simba atanibomoa.
bwana. Wewe jamii ni nini?
Na kikosi kikubwa, nina viongozi wenye akili. Ukiangalia injinia, akili moja ya injinia sasa na viongozi wote ya makoro. Ukimwangalia nani, Ally Kamwe, Ally Kamwe mmoja sasa na washabiki 10,000 wa Simba. Tuko vizuri. Mimi Yanga nimeingia nusu nikadhulumiwa. Angalia mimi napiga pira kubwa. Mimi sio makoro hawa watoto wadogo, hata kandondo kapo wanawafunga. Wana kikosi gani? Tunatamba Yanga.
Wananchi mnatamba.
Tunatamba.
Na shetani Yanga.
Ehe.
Kuelekea hiyo siku kabla ya mchezo mtakuwa na supu day. Wananchi mnakunywa supu, mnaenda kwa mtani.
Tunatafuna mang'ombe manini Yanga tunatafuna. Yaani Yanga iko vizuri, nakwambia iko safi, iko vizuri. Unamjua Ahmed Ally msemaji mkuu wa Simba?
Ahmed Ally semaji la CAF.
Ahmed Ally unamjua?
Ndio Ahmed Ally.
Unajua kwa nini ameajiriwa Simba? Meli ya Titanic unaijua?
Ndio.
Ilivyokuwa inataka kuzama, kulikuwa kuna watumbuizaji wanapiga gita kuwabembeleza marehemu watarajiwa. Watu wanakufa wanapiga huku watu wanakufa. Sasa na Ahmed Ally kaajiriwa, Simba inavyofunga tuna chama. Timu nzuri. Uongo, wanawabembeleza Simba sasa hivi.
Kwani chama sio mzuri?
Chama na uzuri gani? Hata kanani wa Kagera wamtaki, kazeeka. Chama kinachomsumbua kiuno kimeshazeeka huku. Mguu wa Chama sasa hivi hauna balance. Akikimbia anawahi kuchoka. Kibu Denis limekuwa lizito. Miquissone ana kilo 400. Tukiangalia nani hapa, Enonga kajikilimu sana, damu inamtoka haraka na anatoka mpaka na damu.
Ni bwana.
Yaani sasa hivi pale kidogo mzuri.
Koblan.
Kidogo mzuri pale. Ni kale kakipa Kaarabu. Kale Kaarabu.
Anaweza kamweka nje.
Kidogo kanadaga, lakini kakikutana na shuti ya Aziz Ki kaburini kanaingia.
Mwenyewe anakuambia kwamba wana Fred Michael Koblan funga funga kila mechi kamba.
Mungu wangu, nani wa Simba? Ana uwezo gani?
Ngoja msikia semaji la CAF.
Hakuna sehemu. Ndio maana nasemaje, Ahmed Ally ni sawasawa na mfanyakazi wa ndani. Mfanyakazi wa ndani kaachiwa mtoto, mama kaenda kazini na kabembeleza katoto, usilie mama tarudi, shika vidoli, na katoto kananyamaza. Ndio mfano wa Ahmed Ally, anawabembeleza washabiki wa Simba.
Lakini kazi yake Ahmed Ally anaifanya ipasavyo.
Anawabembeleza washabiki wa Simba.
Sasa shetani Yanga, unaika hapa Ahmed Ally, hapa Ali Shaban Kamwe. Unamchagua nani kwenye kuhamasisha timu?
Kwanza kuna watu wamezaliwa na kipaji na kuna watu wamefanyeje? Wameforce kipaji. Ahmed Ally ana force, lakini Ally Kamwe kazaliwa na kipaji cha usemaji.
Kule automatic msemaji.
Ni msemaji tena sio wa Tanzania, naweza hata duniani kokote akasimama.
Yes.
Naweza hata kama msemaji wa serikali ya dunia na akasimamisha.
Yes, anajiita mwenyekiti wa wasemaji barani Afrika, huku Ahmed Ally ni semaji la CAF Champions League.
Hakuna Ahmed Ally kwanza na kigugumizi, anaanza kutafuta. Sasa Ally Kamwe na baba ndio anaongea mpaka mnafurahi. Ally Kamwe ndio maana nasemaje, Simba ili isimame, inabidi tuwape kwanza Ally Kamwe hata miezi 6 isimamishe.
Bwana.
Kuna kiongozi Simba.
Alafu Yanga jashimuibwa zaka za kazi.
Yaani Ally Kamwe akienda pale kidogo Simba miezi 6 tu anainyosha.
Kwani anacheza uwanjani yeye?
Akili moja na wanyoosha na wapo ushauri. Au injinia tuwape kidogo wanyooshe kidogo kiakili. Hawana viongozi wananjanja.
Au tu hapa Hussein Masanza msemaji wa Singida.
Wale hamna kitu hapa, msemaji ni mmoja tu, Ally Kamwe tu, baba rama baba kijana mdogo.
Aridi Chukuchuku wa KMC.
Yule nani? Hamna msemaji Tanzania, msemaji bora ni Ally Kamwe. Ndio maana nakwambiaje, akili moja ya Ally Kamwe sasa na akili zote za washabiki 10,000 wa Simba waliosoma wenye madigrii.
Bwana.
Ndio hii moja.
Kwenye nchi yetu kuna msemaji handsome Hussein Masanza JR.
Hakuna chochote nini? Hakuna chochote. Wewe ukiniambia Ally Kamwe ndio nitakuelewa.
Ali Shaban Kamwe.
Hakuna, Ally Kamwe ndio kila kitu. Sasa sikiliza nikwambieni kitu. Narudieni tena. Tarehe 20 na maana 20 ni ngapi? 20 ni ngapi?
20.
Mungu wangu akithubutu kuweka kikosi pale kwa Mkapa. Akithubutu kuweka kikosi Simba, washabiki wa Simba wanunue vitambaa mapema vya kufuta machozi. Wanabomolewa 7.
Na shetani Yanga Imekuwa ni kawaida ya klabu ya Simba kujaza watu katika mechi za dabi. Yanga huwa wakiingia wachache sana. Je, na dabi hii tutegemee yale yale kwamba Simba wajae kwa wingi, Yanga waje kwa uchache wao kama walivyozoeleka, licha kwamba wewe upo nyumbani?
Ndio maana juzi kuna msemaji wa Simba amesemaje? Mshabiki mwenye roho ngumu ndo afanyeje?
Aende uwanjani.
Ina maana watu hata 50 hawatafika kwa kuwa wanajua sasa hivi timu haifanyi vizuri. Ndio maana mimi unajua wana Yanga tufikia hatua tuonee huruma, tuonee huruma, tuombee vizuri kwa Mungu, angalau wewe mshindi wa tatu. Sasa wewe kapigwa mechi tatu, kapigwa nje ndani ya Ahly, kaja katoka kwenye kombe la Azam, juzi kasuruhu.
CRDB.
Sasa hali mbaya. Mimi nilikuwa nasemaje, Kigeregere anajua kucheza namba 9. Alafu kuna Daudi Yanga, yule ni beki mzuri. Wale waende wakawasajili wa kidogo naweza wakafanyaje wakafunga.
Wenyewe wanakuambia kwamba mtani anaweza akaibukia kwa mtani wake, yani akapata matokeo chanya ikaanza kwa mtani wake,
Nani Simba afanye nini? Rudia, amfanye nini Simba?
amfunge Yanga, yani aibue matumaini yake mapya na kupunguza gepu la kuwania ubingwa wa NBC Premier League.
Icho nkabojo batata na bamawe msigazi no gamba bigiwe. Chonka mawe tinka mona gange munzisia na Simba. Simba. Iwe chonka mawe. Narudia tena, naweka hadi. Hii sasa ndio itumwe sasa. Zingine nilikuwa nafanyeje? Naweka hadi tarehe 20, narudia tena. Simba akisuru na mimi au akanifunga hata goli moja, hiyo ahadi itekelezwe. Naomba washabiki wa Simba wachukue msumari wauweke kwenye moto, waupepe msumari uchomeke kwenye mkaa, uwe mwekundu we, uwe mwekundu, afu msumari wautoe waniweke kwenye tundu la pua.
Ona bima ni HIC, nilimwona nataka hivyo vitu aje. Maana Yanga imeingia makubaliano na NHC kama sikosei. Bima. Wewe nayo ni?
Mi nayo tuko vizuri, tunakatiwa watu tunanenepa kwa ajili ya Yanga.
Na ndio maana ile
Sasa hivi Yanga imekuwa timu bora Afrika. Ukiongelea timu 10 duniani Yanga imo. Ukiongelea timu zile za mwisho ambazo zifanyi vizuri Simba yumo. Sasa hivi tafikia mpaka Kagera tambomoa Simba sasa.
wewe bwana chama mambo yako.
Simba ina jina kubwa kubwa, lakini uchezaji wao ni mdogo. Nataka niwaambieje, kinachosababisha Simba inafeli ni uongozi. Wachezaji kama Saido hajazeeka sana. Tukiangalia Chama ana uwezo, lakini uongozi wa Simba bado una njanja. Nani Moa angalii nani sasa? Inabidi sasa uongozi wa Simba wote ufukuzwe, wasajili upya.
Mbona Simba ina viongozi wenye umakini sana wa mpira. Hata mkiza msemaji Ali Shaban Kamwe amesema kwamba Simba ina viongozi makini. Mtu kama Murtaza Mangungu, Salim Try Again, Imani Kajula na watu wengineo.
Mimi ninachotaka nikiseme, tangu Anspofu Mungu amchukue.
Mtachalia Hans Poppe, Mungu ailaze
Ndo Simba imeanza kuyumba. Narudiani tena, uongozi wa Simba ndo napenda sana hela. Mo akitoa pesa unaanza kumwambia Saido anaweza Mo. Naye anaitika.
wenzako wana scout Uholanzi.
Uongo. Subiri, uangalia mimi ni watoto niosajili. Aziz Ki ana miaka 15.
Eh bwana.
Nani Gwede ana miaka 13.
Hii.
Tukiangalia huyu mdakaji wetu ana miaka 21. Sasa injinia akipewa mihela sajili, yeye anafanya kweli, lakini Mo akichukua mabilioni akawapa wale viongozi wa Simba, wanachukua bia wanaweka hapa, wanagawana, wanaanza kusema Saido ataweza, wanawacha wale. Lakini Simba uongozi ukitoka, Simba iko vizuri.
Sasa hapo wewe mpaka msimu huu labda mafanikio gani ambayo unayo tofauti na mtani wako, ambako mtani wako yeye ana Community Shield alikufunga wewe kwa mkwaju wa penalty, ana mafanikio kwa watemu hao, grupu la WhatsApp, kibegi cha makombe, back to school ni ubunifu, na pia wana kombe kwa upande wa wanawake, ngao ya hisani. Wewe mpaka sasa Yanga hujakamata chochote.
Mimi nasemaje? Simba baada ya kuona sasa hivi Mo hawezi, kawekeza kwa wanawake. Simba ya kike sasa hivi inapiga pira, lakini sisi tumewekeza kwa wanaume. Sio kama nielewa hapo. Kwa hiyo sasa hivi cha kufanya sasa, na waushaulini sasa Simba, kikosi chote wateue wamwekeze Kibu Denis, chote wafukuze, wasajili upya, na hapo utakuwa mshindi wa pili.
Wewe mpaka Chama unamtoa.
Na hapo hapo inabidi sasa Shilole aende akawaweke kambi akawalishe wanenepe, alafu aende penda kwa Mwamposa akanyage mafuta mapepo ya watoke.
Shikuru.
Simba inaibisha sasa hivi, inaibisha nchi. Simba ina jina kubwa.
Kuende Shikuru.
Simba imeingia klabu bingwa mara tatu. Sasa hivi inakuja kuferi, washabiki wa Simba wanaumia.
Wametoa robo mara tano.
Unajua ni kwa nini? Kipindi chetu cha Miquissone, Kagere walisajili Anspofu alikuwa hajaondoka. Baki baada ya Anspofu tu kuwekwa alizini, Mungu alimpenda. Sasa hivi waliobaki wanapenda penda. Angalia jitu kama engineer. Engineer kwanza anaipenda Yanga. Hata ukimpa hela anaweka ampigia Aziz Ki magoti. Angalia Gwede. Mama yangu Simba, Mungu wangu Jumamosi hiyo Mungu chonkoba. Yaani kama wapigwi saba.
Naomba waning'oe meno 35 na serikali isingilie.
Kwa mtu mzima meno 32.
Au wanikate mashine.
Au mengine wameyatoa wapi?
Nini?
Mtu mzima meno 32 au mengine wameyatoa wapi?
Watoe kabisa haya meno ya huku au wachukue nani prize wanibane korodani mpaka zipasuke kama Simba atashinda.
Ah, wewe bwana wewe.
Na serikali isingilie.
Wao kubana nini?
Nina uhakika na kikosi changu.
Wewe si Barabiati wewe.
Kuna
Sasa kubana hizo wote.
poa, naona najiamini kwamba Simba na wewe kwa tarehe 20. Washabiki wa Simba, nunueni vitambaa mapema tarehe 20 vya kufuta machozi. Aziz Ki anaweka moja, Gwede anaweka la kwake, Diarra atapiga mpira mpaka kwenye goli. Washabiki wa Simba munafungwa, mstake mstake. Saido Ntibazonkiza, huo uzee wako huo umekwisha.
Kwa wataki watafungwa, wasitaki watafungwa.
Yaani hiyo ni lazima. Na nilikuwa naomba Yanga ingize kikosi B, kile kikwenye kiache.
Mandonga Ndoga. We bwana wewe kikosi A tu Simba bado anatoa povu.
Mimi nakwambia kwanza Yanga isitakiwe kucheza na vitoto vidogo vidogo kama Simba. Na mimi sisi tucheze na Real Madrid huko, Manchester, Barcelona. Sasa Simba hii Saido akikwambia akikimbia kidogo sekunde 3 Chama kidogo hamna kitu. Nakwambia imebaki Simba jina tu. Wanabomolewa tu. Haya, nataka niongee klabu bingwa. Mimi nimeingia nusu. Kama mtu ameona mpira.
Wewe nusu upo wapi bwana wewe?
Mimi nimeingia nusu, ndugu mwandishi wa habari.
Sikiza Mamelodi.
Subiri kwanza. Wewe umeoa mwanamke kwa ndoa.
Ndio.
Alafu mtu kaja akakunyang'anya tena. Wewe umeoja oa.
Nilioa.
Sasa goli limeingia likuingia.
Kwani limekubaliwa?
Sisi Yanga tumeingia nusu klabu bingwa.
Umesikia shetani?
Tumeingia nusu.
Sawa shetani. Goli mpaka likubaliwe ni lazima refa apulize filimbi ya kuwaita kati. Lakini refa hakuweka filimbi ya kuwaita kati. Kwa hiyo mwanzo akisema ni goli lakini halijakubaliwa kwa kwenye mchezo halijahesabika kama goli.
Hapa kuna mwanamke. Mtu anaweza akakulazimisha ukasema huyu ni mwanaume, wakati ni mwanamke ana machuchu kila kitu, kila kitu. Goli limevuka mstari ni goli. Kwa nini hajaenda kuangalia VAR?
Kwenye shetani kwenye mpo nusu.
Sisi Yanga tumeingia nusu, tunacheza na Ahly.
Nacheza na nani?
Sisi Yanga tumeingia nusu. Simba ajifunze, Yanga kaingiaje klabu bingwa?
Hata mbona hali anacheza TP Mazembe?
Wametudhulumu.
Hali anacheza TP Mazembe.
Tulia ndugu mwandishi wa habari. Yanga tumedhulumiwa nini? Goli. Ila sasa mwakani kombe la klabu bingwa linatua pale Jangwani. Watake wasitake, nabomoa kila mtu.
Lakini mko mmeshia robo tukubaliane.
Sijaishia robo, nimeingia nusu na fainali.
Mpaka penalti.
Sasa si wametudhulumu goli. Simba hajawahi kudhulumiwa hata goli. Hajawahi kudhubutu.
Alinyimwa penalti Cairo.
Uongo Kairo wapi? Simba hamna chochote tu, kipindi kile anapewa kadi nyekundu si Urando. Uongo. Yanga tumeingia nusu klabu bingwa.
Kwa Yanga mpo nusu finali
Tumeingia na tunachukua kikombe kwa mawazo yetu sisi, kwa kuwa sisi goli liliingia.
na mnaongoza ligi.
Sisi tunaongoza pasi sisi, assist sisi, kila kitu sisi, magoli sisi. Sisi Yanga ni nini sasa? Sasa hivi sisi mnani mpinzani wetu sasa ni Mamelodi Sundowns sisi. Sasa Tanzania hapa kuna kitimu.
Sasa Morris mzima umemtoa.
Nani? Mamelodi nimembomoa ndo mpinzani wetu sisi, sio Simba. Simba sasa hivi ashindani na Kagera.
Unaona kwamba mpinzani wenu ni anza maana kakutoboa mzunguko wa pili.
Aza mtoto mdogo akafanya nini?
Kakutoboa mzunguko wa pili.
Feitoto akaenda karoga roga tu pale. Yanga engineer GSM. Yanga raha mwanangu, kila timu inachinjwa tu, baba labi ya shetani la Yanga. Ah, ninakwambia Yanga raha sana mwanangu. Angalia hii rangi sijaifuta na karibia miezi 6. Na sijaoga mimi, nikioga naitoa Yanga.
Kwa hiyo uogi.
Unajua aliandika nani hapa?
Kaandika nani?
Ally Kamwe ndo aliandika Yanga hapa.
Ah, wewe bwana.
Sasa nitaitoaje mimi?
Semaji.
Tunacheza ki Michael Jackson man. Naongea ni la mwisho sasa. Hii muitunze. Washabiki wa Simba, wa haya wote wanaopenda Simba, Simba muiache kwa muda itawaua. Ni bora mkamshabikie Saida Karoli kidogo afurahishe moyo. Halidia ya tweto moyo gwange malo mtima gwange tigukola kantu boyo. Alafu na wale wanaopenda tarabu, wanawake wote wanaoipenda Simba wasiwekeze nyoyo Simba, Simba itawaua. Ni bora wakasikilize tarabu kidogo wanawake. Khadija Kopa namjua?
Namsikia.
Koma koma kunifuatilia, nina mume wangu ndani na nasiyemjua. Wakasikilize tarabu kwa muda. Wale wanaopenda singeli wale. Waende wakasikilize kidogo, waiache Simba isije kawaua. Wani asikia kainaga ushemeji tunakula. Wasikilize kwanza. Haya wale wanaopenda nyimbo za mbele akina 50 Cent Lil Wayne, wakina Lady Gaga nini, bora akamsikilize kidogo Beyonce. Kuna nyimbo inaimbwa Setule wanaimba, akamsikiliza Michael Jackson anavyocheza kwa au Diamond, ngororo ngororo ngororo, oh baby jua. Wakiweka nyoyo kwa Simba, Simba itawaua. Simba sasa hivi imevunja ndoa za watu sasa hivi, mpaka sasa hivi watu milioni 10 wameachana kisa Simba kufanya vibaya.
Kwa nini sasa wapiki wakishafungwa
Simba sasa, mimi na mke wangu na huyu Simba, mke sakupi mchezo usiku unampa taraka. Kwa kifupi, Simba mmevunja ndoa za watu, na nilikuwa naiomba serikali ikimuona mshabiki wa Simba anaendesha daradara au bodaboda, emnyang'anye leseni, kwa kuwa watadondosha watu. Sasa hivi Simba hawako vizuri, inabidi watafutiwe madaktari wa kuwatibu.
Simba jameni, viongozi wa Simba mtatulia ndugu zetu. Tengenezeni kikosi kama injinia alichotengeneza cha Yanga kikae vizuri.
Shetani Yanga unaopakome upakome kichwani humo.
Nakwambia hii Pacome hii haitatoka kamwe. Yaani hii Pacome hii mpaka Pacome atoke pale. Pacome akinyoa para na nyoa para. Pacome akichukua kiwembe akachana tena kichwa na mimi nachana chana.
Pacome.
Pacome.
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua. Baba rama baba mwanangu linakimbia. Eti Pacome na Chama nani bora? Uchukue Pacome mlinganishe na Chama. Pacome ni Ronaldo Dreamer.
Wenyewe wanakuambia Chama hatari wewe.
Chama ana hatari gani? Chama mwanangu hata mzee mpira akiingia nafasi ile anafunga.
Nani?
Yaani itafikia hatua sisi washabiki wa Yanga wazee sisi, shetani la Yanga wakina kigeregere, tutaingia sisi washabiki Simba tunamfunga.
Simba huyu huyu nyasi.
Yaani Simba mimi nisipoongea maneno hawatasajili kikosi. Inabidi niwakandie hivi hivi ili wasajili nini? Kikosi.
Wewe unakandia unasema ukweli.
Simba sasa hivi sasa kama washabiki wa Simba wenyewe wanaona, wewe mara tatu Simba wanafungwa, mara tatu. Mbona Simba ya kipindi cha Kagere ilikuwa inafanya vizuri? Bu goli. Mpaka mwanangu sisi tulikuwa tumewekwa heda tu, yeye anachukua makombe tu miaka mitatu tu.
Nyinyi mmekwaenda.
Lakini baada ya injinia kukaa pale Ikulu, akakaa kuwa rais wa Yanga tu. Sasa hivi mwanangu tunaweka tu mwana. Goli goli. Mpaka Baraka Mpenja ameenda kumfanyia operation kwenye koo. Kila saa go Yanga Africa. Go mpaka hapa kafanywa koshi.
Wakaamua mbeharibu. Sasa Shetani Yanga tukamilishe hili. Waage mashabiki kuelekea katika dabi ya Simba dhidi ya Yanga majira ya saa 11 jioni, ambaye Yanga atakuwa mwenyeji wa mchezo huo, ambako wakiingia na kumbukumbu ya kushinda magoli 5-1 katika mechi ya kwanza, na hii ni katika mechi ya pili. Waage mashabiki wakaribishe Benjamin Mkapa Stadium. Mpaka sasa hivi VAPA sold out.
Ya mimi najua nakaribishwa. Washabiki wa Yanga njooni pale kwa Mkapa mkaujaze uwanja. Ila Simba tunaombeni tuwakute, kwa kuwa nyinyi ndio mna vijiko, mna makoreo, mnajua mnaweka wapi. Ila mnafungwa nyinyi watoto wadogo, bora mkaangalie Kilikuu Karaba mapema. Simba mtake msitake, kwa kikosi chenu hiki mnasuruhu na nani wanasuruhu, wanabomolewa. Sasa mkikutana na Yanga asipangwa azisiki. Mama yangu Gweda akiwekwa, Aucho akikaa kati, alafu huku Diarra, mama yangu Simba yo chonkabojo batata mama. Simba asipopigwa chuma saba, nirudie tena hadi kutatetekiza hapa, hii hapa William iko wapi?
Rudia.
Hii hapa Simba moja la kwanza la pili la tatu. Hii hapa Simba moja inaweka la kwanza la pili. Haki ya Mungu na hapa ya kwanza ya pili naweka hadi. Naweka hadi. Naomba washabiki wa Simba wataponiona Tanzania, Simba nisipompiga chuma saba tarehe 20 au goli moja, naomba washabiki wa Simba kudedeki zake. Mungu wangu, wachokifanya sasa, kila mshabiki wa Simba anunue nazi ya bukubuku ile iliyokomaa. Wataponiona tu waniweke chini kati katikati, watu wajae kabisa, wachukue ile nazi tu, kupu ya kwanza, kupu ya pili. Na serikali ya jamhuri ikifika pale ina huruma, ipendi napenda amani, itaingilia kwa kweli. Ipendi wetu tangu mijitu inazeeka mpaka leo tuna amani, itataka kuingilia. Hiyo ikiona napigwa nazi na shabiki wa Simba isiingilie.
Serikali isiingilie.
Hey.
Wakuache wala polisi wala familia yako isiingilie.
Waniache wanipasue nazi kichwani, au
Au eka ile nyingine.
niweke nyingine, niweke nyingine.
Eka ile nyingine.
Tarehe 20 Simba asipopigwa goli moja, akishinda yeye, naomba washabiki wa Simba wote wakojoe kojo, walitunze, subiri, alafu ataponiona wanimwagie na makofi juu na jamhuri isingilie.
Hai bwana. Bwana, sisi tumemaliza hivyo na Shetani Yanga na ahadi zake mmezisikia. Tarehe 20 atakuwepo Manzese, mtaa wa Makaburini.